Majina naitwa James Njoroge, mbunge wa Karatina. Nataka kusema hivi, na nimeona wenzetu hapo wa Kenya wengi sana wanaongea mambo ya Linda Mwananchi, na hiyo si chama, si yao. Linda Mwananchi ama Linda Ground, hizo zote ni wing za ODM. Kila mtu ongee chama yake kwanza. Unajua tumegundua kwamba wale wao wengine ndio wanachokoza hii mambo yetu ya ODM. Kama hii yetu ya kijuzi hapo ODM, watu wengine wa nchi nyingine ama wa country nyingine ama wa chama nyingine ndio wanakuja kuongea mambo ya ODM sana, ni kama wanaijua. Hiyo ni strategy yetu sisi, Linda Wananchi, Linda Ground, yote ni ODM. Nyinyi mwongeeni yenu kama yenu ya DPC ama Wiper. Hatuwezi ingia mambo ya Wiper. Na nimesikia mwenzangu hapa ule wa DCP hapa anasema kwamba wanangoja Linda Ground waende watoke Kisumu, waende Migori, waende Siaya na waende Central. Na mimi pia nauliza DCP pia ni chama. Kwa nini ijaenda Kisumu, ijaenda Nakuru, ijaenda Mombasa? Kwa nini hao watu bwana? Kwa hiyo hii ODM ndio inaonekana sana. But we know because ODM is a big thing. Nataka kuambia hivi. ODM sisi ni wakora. Na sisi ndio wakubwa, ni kubwa kwa hii nchi. Compare our party is the biggest one. Because DCP is just a small village party. Ilianza tu juzi, iko na 3 months. Hata wana chairman hapa Nairobi. So they should come to wa benchmark kwa ODM. Sisi tunajua wawezi tumwambie advice. What we know saa hii kama wana ODM tumesuspend agreement yetu na nani ya serikali. Because tumeshapata hapa hao watu si watu wazuri. Kuna ukora na sisi tumeshaamua kwamba tutasikizana nao tena. Tukisikizana tena kuna condition. Unajua ukikosana bibi na mrudiane tena mtaandikiana tena. Sasa sisi wakirudi tena tunaandikiana tena. Lakini kwa ile iko kwa table saa hii tukirudi au wanakuwa running mate tunatoa president. Kitu yes, tu hapo ndio tumeshaamua. Tukirudia na hao watu, kitu ya kwanza UDA wanatoa running mate, ODM inatoa presidential candidate. Na kikuwa hivyo tumezoea. Sisi tunajua wana ODM tunajipanganga. Tumeshajipanga. Na kama nini tuko na presidential candidate wetu huko. Tuko na wao wengi, lakini nawaambia hivi, sisi tunaenda kuwa kitu moja. Unajua huyu mtu walifanya mpaka wamepeleka mzee party leader wetu Oburu Oginga Odinga mbio sana mpaka mzee amechanganyikiwa. Ni kama ile siku baba alikuwa amekufa. Unajua baba alikuwa amekufa, kwenda kuview body, ulikuwa unatafuta watu watano ndio uangalie baba ako aje. Mwenye ameona mkichwa, mwenye ameona sanduku, mwenye ameona lebo ya ODM ndio mcombine. Because ile training tulikuwa ni ile mbio tulikuwa tunapeleka ku view body ya Raila Amolo Odinga, hata training ya GSU ilikuwa ingi hivyo. So hiyo mbio ndio nataka kupeleka nao ODM na Linda Mwananchi. Tuko rada, tumeshika break. So sisi kama wana ODM tumekasirika sana because things are not well for us. Because kama sisi ndio kwanza watu wa ODM ndio tunauza hapa policy ya government. Unajua mpaka inabidi tuseme uongo kwa sababu mimi sijui policy ya UDA, mimi najua ya ODM. ODM tuko tayari. Na hiyo mambo yao ilikuwa ni bottom up, sijui ni bottom up, sijui gani. So they are confused. Wakuja hapo wauze kama president amefanya kazi nzuri wasiogope. Ah, hapana, tumeona 18 number 1 iwe number 2. Ama tunachukua tutoe president candidate na running mate, si wewe tukupatie speaker UDA. Si tumeamua bwana, kama mbaya mbaya bwana. Sisi ni wazee tu kwa hii siasa bwana. ODM ni mzee hata kushinda UDA. UDA ni ya juzi hapa. So kuja kama unataka kuongea na sisi, tumeshakubaliana. Unfortunately president imeenda na deputy president pia imeenda. Mkikuja kama UDA tunaweza patia speaker wa Senate na wa National Assembly. Hiyo tumewaachia bila kupi. Yes, because sisi tumeona hapa kumbe kuna ukora hapa ndani. Tulikuja na open mind, lakini kuna kitu umeficha kwa table. Tumeangusha hiyo table, tumeweka hapa juu. That's why leo kama ODM wamekuwa na youth convention pale nini. Na resolution make pale is very serious. We are focused and tumeamua kwamba tunaenda kivyetu. Unajua huwezi tuustua kwamba tu support government kuwa number one. Sisi kama Raila Amolo Odinga, sisi wana ODM, Raila prepares. Tumezoea kukuwa number one, kukuwa number two. Ile tu tunakuanga number one lakini nageukwanga. Sisi kama mimi mwenyewe kama James Njoroge mbunge wa Karatina, nimeanza kupiga kura 2007. 2007 baba alishinda Kibaki na akapewa number 2. Tukazoea. 2013 baba akakuwa number 1 akaweka number 2. Tumezoea. 2017 baba amekuwa number 2. Mpaka 2022 mpaka baba akienda Ethiopia amekuwa number 2. Hata kifo yake baba amekuwa number 2 because kuna wakina Mandela walishakufa. Baba amekufa nyuma yao. So number 2 tumezoea. Huwezi tukuje tu force hapa tukuje tukuje kusupport kwa number 1. Hayo ni mapepo. So sisi kama wana ODM tumeamua this time round na sasa tuko sawa because chama yetu Linda Mwananchi na Linda Ground ndio sasa inaweka. DCP wanagonga moja Nairobi, kesho wako Nyeri kwetu Karatina. Moja na Nairobi, kesho ngine Nyandarua. Kumi hapa na ama Kenya imeshagawa. Unajua sisi ndio tumeshang'ang'ana hii serikali, baba ameng'ang'ana serikali mpaka amejiapisha hapo Uhuru Park, mpaka tukachora map. So sisi si watu wa kutishwa bana UDA bana. Kujeni nao na hiyo bottom up yenu mng'ang'ane nayo. Na mwezi hiyo mambo ya zoning pia tulikataa. Kama kuna zoning, hakuna zoning ya president. Hata sisi toa ni president, hata sisi toa president, tung'ang'ane.
Sisi tumezoea bana kuwa namba 2. Huwezi tutisha bana, hayo ni mapepo. So sisi kama wana ODM tumeshaamua tutasikizana nyinyi because hapo, but sasa hivi tumesuspend. Wewe fanyia wananchi kazi wakuelewe. Hata sisi pia tunachama mambo yetu because sisi uzuri yetu kama Raila Amolo Odinga anatuacha kwamba hatuwezi wacha wananchi mali wako. Mali wananchi wako ndio tunaenda. Kama wako kwa serikali tutakuwa hapo. Kama wako nje tutaenda. Sisi our client ni wananchi. Yes. We president, we client yako ni development. We chapa tuone. Sisi tuende kwa wananchi. So that's why sisi kama wana ODM tumeamua kwamba tumesuspend kuuza serikali. We ng'ang'ana na wananchi wataona. Wako na macho, hakuna kipofu. Na kama wana macho wapatie miwani wataona development ama watafeel. So sisi kama wana ODM tumeshaamua. Tumeshasikizana, tunaenda kutoa presidential candidate na running mate. Na ile chama kingine kikuja, hata kama UDA unakuja, tuko na speaker wa Senate na National Assembly. Kwa hayo machache, thank you so much. May God bless you.